Moja kati ya wiki ambazo zimeanza kwa neema, baraka na furaha kubwa sana kwa upande wa Konde Music Worldwide, nadhani hii ni moja ya wiki hiyo pia. Hii ni kutokana na kwamba imekuwa ni wiki njema kwa upande wao. Kwanza kabisa wana international collaboration ambayo ameifanya na Khaligraph Jones, tunamfahamu vizuri, ni moja kati ya rappers lakini hip hop artist ambao wanaiwakilisha vizuri sana Afrika ya Mashariki. Lakini pia ameachia yeye mwenyewe single yake, nyimbo yake, project yake audio ambayo inaitwa Single Again, inaendelea kufanya vizuri, watu wanaenda nayo kwenye club. Kwa wale ambao tupo single bana, basi huwa tunatembea nayo sana pia na sisi katika maeneo mbalimbali ambayo huwa tunakuwa tunajieka. Lakini kwa ladies vile vile wameifurahia zaidi. Kwa wale ambao wanakuwa wanaachana na wapenzi wao, wanaitumia kama ni moja kati ya kigezo cha kuiweka status. Tunafahamu kwa watoto wa kike hilo mimi siwezi kulizungumza sana. Lakini si hilo tu, jambo ambalo limeifanya Konde Music Worldwide ama Konde Gang FC kung'aa ama kuonekana bora zaidi wiki hii, si hilo tu, bali ni baada ya Harmonize kuonekana tena studio na kushare baadhi ya vipande tofauti tofauti akiwa na Ommy Dimpoz. Sasa siri nzito iliyojificha kati ya Harmonize na Ommy Dimpoz leo naenda kukufungukia. Kumekuwa na maneno mengi sana ya ajabu na machafu yanayozungumzwa zungumzwa ili mradi kuchafua karia za watu, lakini leo nitakwambia ukweli wote unaotokana na Ommy Dimpoz pamoja na Harmonize. Maana watu wanaanza kuconnect dots. Tumewaona Zanzibar, tulimuona Ommy Dimpoz kule Warehouse Arena tarehe 25 kwenye show ya Harmonize, na tumewaona tena studio. What's going on? So today Hatua TV tumesharudi. Siko mradhi kwa kutokuwepo hewani kwa muda mrefu, lakini tumesharudi rasmi. Ukweli wote utaupata hapa leo. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki content zetu zote. Baada ya kusubscribe pia kugusa alama ya kengele itakayokujia na kuhakikishia hutojuta wala hutopoteza muda wako kabisa. Instagram Hatua TV, Facebook page Hatua TV. So moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia binafsi nimekichunguza kwa muda mrefu na nikilinganisha na maneno ya watu ambayo wengine wamekuwa positive lakini wengine wamekuwa negative, kwa maana ya namna wanavyozungumzia ushirikiano ama ukaribu wa wasanii, hasa kwa msanii mwenye nguvu na ushawishi mkubwa kama Harmonize kwa wakati huu. Kwa sababu tukubali tu ule ukweli uliopo kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii wenye ushawishi mkubwa sana nchini Tanzania kwa sasa. Hiyo iko wazi kabisa. Twende mbele turudi nyuma, yani mtu abishe vipi, lakini Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wana ushawishi mkubwa sana. Kwa vyovyote mtu akitaka kuzungumza lolote lile lazima amwataki yeye. Nakumbuka moja kati ya jibu zuri sana Feza Kessy ambalo aliwachana Real Ommy pamoja na Amigirl, watangazaji wa Wasafi FM, kupitia kipindi cha The Switch, baada ya kumuuliza kwamba ninyi watu mmekuwa mkizungumzwa sana kwamba mna date na stuff kama hizo, mambo kadha wa kadha, mambo mengi, kwamba wewe unawezekana ukawa na mahusiano na Harmonize lakini mnaficha ficha. Feza Kessy aliwaambia wazi kabisa kwamba maswali hayo hiyo hivi huwa mnamuuliza Harmonize? Wakasema akitaka tutamuuliza, lakini kitu alichowaambia ni kitu kimoja tu kwamba mpigieni simu mnaweza mkamuuliza. Wao wakasema akitaka, so ina maana Harmonize akitaka kwenda Wasafi ndo atamuuliza, which is not good. Lakini si hilo tu, pia walimuuliza kwamba ilikuwaje, inasemekana pale hukuwa na kitu chochote cha juu, kwa maana blast zilikuwa wazi nini pale kwenye scene ambayo alishoot na Harmonize mkiwa bafuni, ilikuwaje? Anasema inaonyesha alipewa pesa nyingi sana Harmonize kukushawishi kufanya vile. Anasema hata singenilipa chochote bado ningefanya. Swala liloulizwa ni kwa nini kwamba ungekubali kufanya hivyo? Alisema kwa sababu ni Harmonize. So Fedha Case ina maana iko wazi kabisa, anatambua thamani ya Harmonize kwenye industry hii, anatambua ukubwa wa Harmonize kwenye industry. The same applies to Ommy Dimpoz ambaye ni msanii mkongwe kuliko Harmonize. So watu wengi baada ya kumuona Ommy Dimpoz akiwa karibu na Harmonize, maneno mengi sana alizungumzwa, mengine ya ajabu sipendi hata kuyazungumza kwa sababu hata sheria ya nchi hairuhusu kuzungumzia uchafu huu ambao watu wengine wanauzungumza. Lakini ukweli uliopo ni huu: Ommy Dimpoz bado yuko chini ya Rockstar Africa na ndio anaofanya nao kazi ya Seven Mosha. Kilichowakutanisha Harmonize na Ommy Dimpoz na kuonekana mpaka studio, kwanza Tukubali kwamba Harmonize na Ommy Dimpoz ni watu ambao wanakubaliana muda mrefu, kila mmoja anaelewa kipaji cha mwenzie na anamappreciate. Kama nilivyokuelekeza, ni watu ambao wamekuwa wakisapotiana kwa namna moja ama nyingine. Tumemwona Ommy Dimpoz katika show za Harmonize mara kadhaa, ajitokeza Zanzibar kumsupport, alijitokeza na Warehouse Arena kumsupport, lakini pia kuonekana, issue ya kuonekana na Harmonize studio ni Harmonize anatengeneza ngoma kwa ajili ya timu yake Young Africans ambayo yeye anaamini kabisa anaifanya kwa mapenzi yake. Sasa usisahau kwamba Ommy Dimpoz, mtu unaweza kuniuliza sasa, kama Harmonize anatengeneza ngoma ya Yanga, Ommy Dimpoz ni Simba damdam, inakuwaje? Na yeye anahusika kwa ukaribu zaidi studio, na inaonyesha anasimamia kwa ukaribu sana nyimbo hiyo, wakati yeye ni shabiki wa Simba. Mambo ya Yanga yanamhusu vipi? Ukweli ni kwamba nakukumbusha kitu kimoja kwamba Ommy Dimpoz anafanya kazi na GSM. Kwanza yeye ndiye mkurugenzi mkuu wa ubunifu katika kitengo cha ubunifu wa matangazo na mambo kadha wa kadha. Yeye ni mmiliki wa kampuni ambayo anafanya kazi na GSM. Sasa ikiwa kama ni director wa content creation ama ni director pia wa ubunifu ndani ya kampuni ya GSM, ndiye ambaye kwenye story wakati anazindua jezi ya Young Africans aliweka wazi namna ambavyo alimvuta Marioo akatengeneza ngoma hata kama hajui mpira wala shabiki Yanga, lakini namna ambavyo inaweza kuwa ni rahisi kuvuta mpunga kwa bosi wa Young Africans ambaye ni GSM kwa sasa, na alifanikiwa na yeye mwenyewe amethibitisha kwamba it works. Lakini kwa Harmonize vivyo hivyo, urahisi mkubwa kwa Harmonize ni kwamba kwanza kabisa yeye mwenyewe ni shabiki wa Mwananchi, Young Africans. Kwa bahati mbaya sina timu yoyote nchini Tanzania. Msije mkasema oh, mimi mwenyewe kwa Yanga, watu wana Simba na waita utoporo na sita kama hivyo, no. Lakini kiuhalisia urahisi umekuwa kwa sababu Harmonize mwenyewe ni mtu wa Young Africans, lakini pia Ommy Dimpoz ni mtu ambaye anahusika na kitengo cha ubunifu katika kampuni ya GSM ambao ndio wadhamini wakuu wa Young Africans. Hivyo imekuwa ni rahisi sana kwa watu hao wawili ku work together kwa sababu huyu anasimama kwa niaba ya kampuni yake ya matangazo ambayo pia iko chini ama inashirikiana kwa ukaribu zaidi na kampuni ya GSM. Lakini kwa Harmonize anafanya moja kwa ajili ya mapenzi ya timu yake, lakini cha pili pia ni mpunga lazima uvutwe hapo kwa sababu kwa brand yake ni lazima chochote kihusike. So piga chini, piga kapuni, story zote ambazo zinaendelea za uchafu, even though simkingi kifua Ommy Dimpoz wala simkingi kifua Harmonize, kwa sababu kama ukweli upo tutaujua, na sidhani kama wanaweza wakaenda mbele na kuthibitisha jambo hilo kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini ukweli ambao mimi naweza kukuthibitishia kama Hatua TV ni kwamba soon tutarajie ngoma ya Bwana Harmonize akiwa anaimbia Young Africans, na naamini itakuwa ni Ameloa ndio ambayo anaifanyia remix kuitengenezea ngoma ya kuisifia Yanga, kwa sababu wamesema ngoma itakuwa inaitwa Makolo Wameloa. So moja kwa moja kama ni kuloa, basi melody, I think even the beat itatumika ya ngoma yake ya Ameloa. So kikubwa ni kukaa karibu na Hatua TV ili kukujulisha, je, makadirio yetu ama makisio yetu tutakuwa sahihi ama tutakuwa tumepuyanga, even though naamini hatujawahi kukosea katika mambo kama haya. So kiuhalisia, kama watu walikuwa wanajiuliza na umekutana na hizo stories za hapa na pale kuhusiana na uhalisia wa kile kinachoendelea, basi huu ndio ukweli kabisa wa kile kinachoendelea kati ya Ommy Dimpoz pamoja na Harmonize. Ni utengenezaji wa ngoma mpya ambayo Harmonize ameenda kuimbia klabu yake ya Yanga. So ukweli ndio huo, ndugu mpenzi mtazamaji. Yawezekana na wewe kuna jambo lingine kubwa zaidi na la ziada ambalo umelisikia kwa namna moja ama nyingine, nijulishe kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisite pia kueleza ukweli wako wote pasipo kuweka tusi la namna yoyote ile, lakini pia usahau kushare na ndugu jamaa na rafiki. Kama utapenda hii video pia kuilike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, itakuwa umetisha kinoma noma. Jambo la msingi ni kutambua na kujua kwamba tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Hatua TV. Ukitufollow nasi tuta follow back, lakini pia ukitaka kutu Kutushirikisha jambo lolote, pia unaweza kututumia ujumbe mfupi kwa namna yoyote ile ambayo unaweza kutufikia nasi tutakujibu. Hatua TV with you everywhere.